Fahamu Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa tatu wa Tanzania. Benjamin William Mkapa alizaliwa mnamo mwaka wa 1938 na ana watoto wawili. Mkapa alihitimu chuo kikuu cha Makerere na chuo kikuu cha Columbia. Nafasi alizoshikilia zamani ni pamoja na kuwa afisa wa utawala huko Dodoma na waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Lakini pia Mkapa aliongoza ujumbe wa Tanzania huko Marekani na alikuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 1777 hadi mwaka 1080 na kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Katika mwaka wa 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais wa msingi wake akiwa na kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na kwa kumuunga mkono kwa nguvu rais wa zamani Julius Nyerere. Juhudi za Mkapa za kupambana na ufisadi ni pamoja na kuomba jukwaa la wazi lililoitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi, na hiyo ilikuwa ikiitwa kwa kipindi hicho Tume ya Warioba, na kuongeza msaada wa afisa ya kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka 5 wa Mkapa kama rais uliisha Desemba mwaka 2005. Katika wakati wake ofisini, Mkapa alibinafsisha makampuni yanayomilikiwa na serikali na akaweka sera za soko huru. Wafuasi wake walimtetea kuwa kuvutia uwekezaji wa kigeni ungemsaidia kukuza uchumi. Sera zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia na IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa mbali kabisa. Baada ya kutoka ofisini kutokana na kukamilisha mihula miwili inayoruhusiwa, aliteuliwa katika bodi ya wadhamini ya chuo cha Aga Khan mwezi Novemba mwaka 2007. Mkapa alitawala Tanzania kuanzia mwaka 1995 mwezi wa 10 tarehe 23 hadi tarehe 21 12 mwaka 2005, ambapo alimwachia rais aliyetangulia ambaye ni Jakaya Kikwete, na aliyetangulia ni Rais Ali Hassan Mwinyi maarufu kama Ruksa. Makamu wake wa rais wa kwanza ni Omar Al-Juma ambaye naye pia alitawala mwaka 1995 mpaka mwaka 2001 na alipokelewa na Ali Mohamed Shein ambaye hivi sasa ni rais wa Zanzibar na chama chake cha kisiasa ni CCM. Mbali na hayo, aliwahi pia kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 mpaka mwaka 1992. Mpaka alizaliwa tarehe 11 mwaka 1938. Eneo alilozaliwa ni Ndanda Masasi hapa Tanzania. Mheshimiwa Mkapa alimuoa mama wa kabila la Kichaga aitwaye Anna Mkapa na amefanikiwa kupata naye watoto wawili tu. Kwa upande wa fani, Mkapa ni mwandishi wa habari na mwanadiplomasia. Licha ya wasifu wake, pia Benjamin Mkapa anazo sifa zake na inasemekana ni rais aliyekuwa na uwezo wa kujieleza kwa ufasaha juu ya jambo lolote lililoelekezwa kwake likihitaji ufafanuzi. Wapo wanaosema kwamba hiyo inachangiwa na uwezo wa kiakili alionao rais huyo mstaafu, lakini wengine wanasema hicho ni kipaji cha mtu wala hakina uhusiano na uwezo wa kiakili. Lakini hata hivyo, baadhi ya watu waliosoma na Mkapa katika sehemu mbalimbali kuanzia shule za chini, shule za kati, St. Francis Pugu na hata chuo kikuu cha Makerere, wanasema Mkapa alikuwa na uwezo mkubwa darasani, vile vile uwezo mzuri wa kujieleza na kutetea hoja zake hasa wakati wa midahalo. Wanasema ni uwezo huo uliomfanya arushwe madarasa. Inasemekana sekondari aliyoisoma kwa miaka 3 badala ya 4, na wengine wanasema kwamba shahada nayo aliisoma kwa miaka 2 badala ya miaka 3, kama si kutia chumvi. Pengine ni ukweli huo uliomshawishi baba wa taifa ambaye kipindi fulani alikuwa mwalimu wake Mkapa amweke kifua ili aweze kuupata urais wa Tanzania. Mwalimu alikuwa anaonyesha bila kificho jinsi alivyomwamini Mkapa na alikuwa anaonyesha uhakika kwamba Mkapa anaweza. Yes, na hiyo ndio historia fupi ya Benjamin Mkapa ambaye aliwahi kuwa rais wa Tanzania.
Tanzania, na alikuwa rais wa awamu ya tatu. Aliweza kutawala miaka 10 katika kipindi chake. Hiyo ndio historia fupi yake, na endelea kusubscribe kwenye chaneli hii ili uweze kupata mengi zaidi kuhusu historia za watu.